Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro katika operesheni zake linawashikilia watuhumiwa 21 kwa tuhuma ya kutenda makosa tofauti tofauti ikiwemo makosa ya utapeli kwa njia ya mtandaoni. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema katika operesheni hizo jeshi hilo limefanikiwa kumkamata Eric Joseph Magula mwenye umri wa miaka 50, mfanyabiashara wa soko la Mawenzi Manispaa Morogoro, kwa tuhuma za utapeli kwa kuwarubuni wananchi kuwa anamiliki hoteli iliyopo Mikumi, Arusha na Serengeti, ambapo mbinu anayoitumia ni kutoa matangazo ya ajira kwenye mitandao ya kijamii. Huku katika tuhuma hizi za mitandaoni likiwemo pia genge la wahalifu 17 linaloongozwa na Elia Charles Sidame mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Azimio Manispaa Morogoro, wanaofanya biashara hewa mitandaoni, kitendo kilichozua taharuki katika jamii.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea kufanya operesheni mbalimbali katika kuratibu hali ya usalama wa mkoa huu, na operesheni hizo zimejikita katika maeneo yote ya mkoa huu wa Morogoro. Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Februari mpaka sasa, operesheni zetu zilijielekeza sana katika mapambano dhidi ya utapeli na ulaghai ambayo yamekuwa yakionekana kutokea katika mkoa huu. Kwa hiyo tunaona kwamba katika doria na operation ya misako hiyo, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia mtu mmoja anaitwa Eric Joseph Magula. Huyu ni mfanyabiashara, ana umri wa miaka 50, anakaa maeneo ya Mawenzi, manispaa ya Morogoro. Yeye huyu tunamshikilia kwa tuhuma za kujihusisha na utapeli. Amekuwa akiwarubuni wananchi kuwa anamiliki hoteli aliyoijipa jina la Comfort Island Beach, na akiainisha kwamba ina matawi yake Dar es Salaam, Zanzibar, Mikumi, Arusha na Serengeti. Na kwa kutoa, amekuwa akitoa matangazo mbalimbali kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, lakini hata kubandika kwenye nguzo za umeme kwamba anatoa ajira kwenye maeneo hayo na inapatikana mkoani Morogoro. Kwa hiyo kupitia operesheni zetu tumefanikiwa kumkamata na tunaendelea kumchunguza ili kuweza kupata washirika wake wengine. Mtuhumiwa huyu amefanikiwa kuwatapeli watu kadhaa, watu wengi tu kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo mikoa ya Dar es Salaam, Iringa na Dodoma. Mwisho wa siku wanakuja hapa na wanabakia huko hawana chochote cha kurudi nacho baada ya kuwa wametapeliwa kila rasilimali wanayokuwa wameambatana nayo. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limekamata genge la wahalifu zaidi ya 16. Hao wenyewe pia wanajihusisha na matukio ya uhalifu. Kiongozi wa genge hili ametambulika kwa jina la Bwana Elia Charles Sidame. Yeye ana umri wa miaka 26. Naye ni mkazi wa Azimio, manispaa ya Morogoro. Yeye ni anafanya biashara hewa mtandaoni, anatoa matangazo kwamba anatoa ajira au anafanya biashara katika jamii. Baada ya kukusanya pesa za watu, basi anatoweka na anawacha wakiwa hawana pa kuelekea. Watuhumiwa hao hutumia mbinu nyingi tu, wanawashawishi watu kujiunga na kampuni hewa za mtandaoni na kuwatoza hela kuanzia milioni 2.5 na kuendelea, wakiwaahidi kupata faida kubwa endapo na wao watawashawishi watu wengine kujiunga na ule mtandao. Lakini matokeo yake wanaishia kutapeliwa na wanakimbilia vituo vya polisi kwa ajili ya kuhitaji msaada. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwakamata hao 17 kama nilivyoeleza, akiongozwa na huyo mtu ambaye nimemtaja hapo. Lakini pia kwenye nyanja hiyo ya utapeli tumefanikiwa kumkamata mama mmoja anaitwa Rahama Ramadhani. Yeye kwa umri ana miaka 18, lakini mkazi wa kiwanja cha ndege hapa manispaa ya Morogoro. Yeye huyu ni maarufu kwa kutengeneza vile vyeti vya kuzaliwa, na lengo hasa ni kwa ajili ya kujipatia vitambulisho vya NIDA. Tumemkamata maeneo ya Tungi kwenye manispaa ya Morogoro akiwa kwenye harakati za kupata kuandikisha huo utambulisho wa NIDA.